Niongee mada moja peke yake. Na hii mada nataka niongee ni mada ya ugunism. Na hii ugunism, ona nani? Yesu lana.
Sio mimi huyu.
Hii mada ya ugunism nataka niseme hivi hapa Jacaranda. Sisi kama wale ambao wanasupport serikali, sisi kama watu wa serikali, hao mambo ya ugunism tunataka kudeal nao thoroughly. Na hapa Jacaranda hapa tuko na watu wengine wa kugunism hapa. Na mimi nataka niseme hapa, niliona kitu ambacho ilifanyika pale. Tumefanya uchunguzi yetu kama serikali, tumepata wale wanafanya ugunism ni wale kutoka one term.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Wale wanafanya ugunism tuliona because wameona au wameona au wameona, ngoja, au wameona au wameona hawana kitu chochote ambayo kutoa William Samoei Ruto. So wameona tu ni kuharibia William Samoei Ruto jina,
Hauna point na hii koti bwana. Ongea.
ni kuharibia William Samoei Ruto jina. So mimi nataka niseme hapa, naona
Kwanza Yesu lawyer ni extra hapa bani na hii koti yote. Baba ongea.
mimi nataka niseme hapa my friend, mtafute ajenda ya kuuzia Wakenya, mtoe nao William Samoei Ruto.
Sema. Yes.
Mambo ya kutoa wakora wapige watu kwa barabara, ati mnapigwa, mnalipa watu pesa kwenda kuharibia Gachagua rally, ama nyinyi mnajipiga nyinyi peke yenu, sauri yenu. Bado mtapigana, mtajiua peke yenu. Hiyo ndio kitu ambacho mtakuja kufanya. Mtapatikana mnajidunga kisu peke yenu nyinyi vile mko. So mimi nataka niseme hapa. Mimi nataka niseme hapa. Mambo ya Gunism. Raymond Omolo alisema yeye hajui mambo ya Gunism.
Hajui.
Nyinyi ndio mtakuja kupatikana na by next week mtakuja kuona tena hao watu tunaona hapa ndio wanalia watu wameshikwa mambo ya Gunism. Hao watu kesho utakuja kuona hapa.
Tunawajua.
Mimi nawajua because hawana kazi ya kufanya.
Hata sura inakaa
Hao wakiamka asubuhi mlango ya City Hall. Wakienda jioni mlango ya City Hall.
kwenda kuomba. Wangege.
Kesho asubuhi wako kwa siasa pale fulani.
Correct. Correct.
Mimi nataka niwaambie my friend, hii Kenya kama unataka siasa ishe Kenya, hii mambo ya ugunism. Nyinyi muamke asubuhi, kitendo cha suba vile unafanya biashara yako. Fanya biashara kabisa.
Uza mandazi kabisa.
Uza kangumu kabisa. Wewe nani kama umejua wewe ni mwalimu, fundisha watoto.
Unaona soko kabisa.
Kama unajua wewe ni mtu ambaye unafanya biashara pikipiki, endesha pikipiki.
Kamau. Ingia kwa Kamau.
Mtu kama mimi nafanya kazi yangu ya engineering, nifanye engineering ndio tukutane Jacaranda jioni.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Lakini kama wewe kazi yako ni kuamuka kutusi mtu pale, kazi yako ni kuamuka kupanga kuni mtu pay 500,000, 5,000, my friend, utakuja kupatikana kichwa iko bali fulani, matako iko huku. Si kwa danganyi. Hiyo ndio siasa ambayo iko Kenya. Ndio hiyo siasa tutamaliza, tupee 2 weeks peke yake. Tuta arrest watu kama kitu kingine. Na msikuje kumplain hapa tio ati serikali William Samoei Ruto anatupiga vibaya. Sasa hivi mnasema hapa. Kesho by kesho mtakuja kulianza kule Jacaranda. Na mtakuja Jacaranda na kulio vibaya baya hapa. Tutawanyorosha mbaya sana. Ya mwisho Mr. Speaker. Mimi nataka niongee hii mambo ya serikali ya William Samoei Ruto. Watu wanapiga kelele. Watu wanapiga nduru Jacaranda Kenya mzima. Ati William Ruto afanyi maendeleo. Mimi nataka niwaambie my friend, hakuna president ambaye amefanya maendeleo Kenya kama William Samoei Ruto. Hiyo ndio kiongozi ambaye Uhuru Kenyatta alikuwa hapa miaka 5, miaka 10. Hakuna kitu ambaye alifanyia wa Kenya. Tuache William Samoei Ruto afanye kazi yake kama serikali. Ikifika 2020, 2032 tukuje tuone William Ruto amefanya kitu fulani 1 2 3. Hii mambo ya kukuja kwa Jacaranda na kulia hapa, my friend, wacheni William Ruto afanye kazi yake. Ya mwisho kabisa Mr. Speaker, nasikia mmepiga kelele hapa, Kisumu ni kwetu. Wale wanakuja kuleta vita Jacaranda, nasikia watu wanasema wanaenda Kisumu au wanatoka Migori, wanatoka Siaya. Mimi ni wa Kisumu. Sisi kama watu wa Kisumu, tutawangoja Kisumu, tutapigana ngumi na ngumi huko.
Kama ni mbaya,
Because kama ni mbaya ni mbaya. Pale ni kwetu.
hey, gibi kuje.
Pale ni kwetu. So mnataka mkuje. Mimi hapo niko natembea na mguu. Mkuje tunaelewana na nyinyi. Thank you.
Haya, order.